Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema hofu ya kushindwa ni paji la Roho Mtakafujo na sio paji la Roho Mtakatifu. Hofu ya kushindwa ni paji la Roho Mtakafujo na sio paji la Roho Mtakatifu. Tuliona katika tafakuri iliyotangulia kuwa Yesu hakuwa na hofu wala wasiwasi wa kuyaendea mateso, kifo na hata ufufuko wake. Na tafakuri hiyo iliyotangulia ilitokana na makosa tunayoyafanya ya kudhani kuwa Yesu alikuwa na hofu ya mateso na kifo, hasa pale tunapoongezea katika maneno ya Yesu aliposema, ikiwezekana kikombe hiki nisikinywee. Nasi tunaongeza kusema, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso nisikinywee. Sasa katika tafakuri iliyotangulia tulisema kwamba hakuna mahali popote ambapo Yesu alisema kikombe cha mateso, bali Yesu alisema ikiwezekana kikombe hiki. Lakini sisi tumekuwa mara nyingi tukiongezea kikombe cha mateso, na hiyo hubadilisha maana kamili ya alichomaanisha Bwana wetu Yesu Kristo. Katika tafakuri iliyotangulia tuligusia ni kikombe gani Yesu aliomba asikinywee, na kikombe hicho tuliona ni tofauti na kikombe cha mateso. Hakika ni tofauti na kile kikombe ambacho Yesu aliwaambia wana wa Zebedayo, yaani Yakobo na Yohana, kama tunavyosoma katika Mathayo 20:22 au Marko 10:38. Yesu aliwaambia hawa vijana wa Zebedayo hivi, hamjui mnaloliomba. Na ombi lao waliloleta kwa Yesu walipoandamana na mama yao lilikuwa kwamba mmoja akae upande wa kushoto na mwingine akae upande wa kulia wa Yesu wakati Yesu atakapokuwa katika ufalme wake. Na Yesu akawajibu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Na akawauliza, je, mnaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, tunaweza. Na hiyo ni Mathayo sura ya 20 mstari ule wa 22. Marko yeye anaandika, Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi? Akaongeza, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi. Na hii tunaipata katika Marko sura ya 10 mstari wa 38. Utaona hapa Yesu pia anagusia habari za ubatizo. Na katika tafakuri zetu za nyuma tuliwahi kujadili aina mbalimbali za ubatizo, na pia tuliahidi kwamba tutajadili aina mbalimbali za vikombe ambazo tunaweza tukizipata katika maandiko matakatifu. Sasa tukirudi katika kikombe ambacho Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia hawa vijana wa Zebedayo, hicho ndicho kikombe cha mateso, na ni kikombe cha mateso ya Yesu. Lakini Yesu hakumaanisha hofu ya kikombe cha mateso pale alipokuwa bustanini Getsemane, alipokuwa na Petro na hawa hawa wana wawili wa Zebedayo. Yesu hakuwa na hofu ya mateso. Lakini Yesu mtu, maana tunajua kwamba Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli. Yesu mtu alikuwa na hofu ya Mungu. Hofu ambayo Yesu mtu alikuwa nayo ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu maana yake ni nini?
Hofu ya Mungu maana yake ni uchaji wa Mungu, na hii ni mojawapo ya mapaji ya Roho Mtakatifu. Hofu ya Mungu ni mapaji ya Roho Mtakatifu, lakini hofu ya kushindwa ni mapaji ya Roho Mtakafujo. Tunaona kwamba Mungu anatutaka sisi tuwe na hofu au tuwe na uchaji juu yake. Tunasema uchaji wa Mungu. Lakini shetani naye huigiliza kwa kuvuruga na kumjaza mtu hofu ya kushindwa, yani hofu ya wasiwasi na mashaka. Mtu mwenye wasiwasi na hofu anakuwa mwoga, na uoga hupelekea kushindwa. Yesu hakuonyesha hofu wala uoga juu ya mateso na kifo chake. Maanake kama Yesu angekuwa na hofu na uoga juu ya mateso aliyokuwa anayaendea, basi hofu ile ingemjaza woga na kupelekea kushindwa. Ushujaa haupo katika hofu, bali ushujaa upo katika ujasiri. Askari jasiri si mwoga. Haimaanishi kuwa hajui vitani kuna hatari ya kifo. Anajua wazi kuwa kuna kufa, lakini anajitoa muhanga, anaingia vitani kishujaa na kushinda. Yesu katika ubinadamu wake alikuwa jasiri na aliyaendea mateso pasipo kusitasita. Mashahidi wa Uganda kwa mfano walichomwa moto kwa ajili ya imani yao. Hawakuwa na hofu, wasiwasi wala mashaka katika tumaini lao kwa Mungu. Walikufa kishujaa. Tukimtazama Daudi pia tunaona alipoamua kupambana na Goliati, Daudi hakuwa na hofu, ijapo Goliati alitisha sana. Kwa ujasiri alivua mavazi ya kivita, akaweka pembeni upanga na akapambana na Goliati kwa jiwe la manati, huku akimtumainia Mungu. Waisraeli nao walikuwa wamejawa na hofu dhidi ya Goliati, wasithubutu kupambana naye. Kumbe askari mwenye hofu na woga hana imani na matumaini ya kushinda. Mpiganaji ngumi katika hii michezo ya kupigana ngumi hamwogopi mpinzani wake, lakini haimaanishi kuwa hajui kuna kudundwa mingumi mingi mingi tu. Anajua kichapo atakipata, lakini kwa kutokuwa na hofu anakuwa na ujasiri na ari ya kuupata ushindi. Yesu alijua kila hatua ya mateso yatakayompata, lakini alikuwa jasiri na tayari kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Roho ya hofu huondoa ujasiri na humpelekea mtu kushindwa. Roho ya uchaji humfanya mtu kuwa na tumaini, imani na kuwa na amani. Mungu anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Tunaisoma hiyo katika Waibrania sura ya 10 mstari ule wa 38. Kumbe katika mambo yanayomchukiza Mungu mojawapo ni la kusitasita, yaani kuwa na hofu, kuwa na mashaka na vile vile kuwa na wasiwasi. Yeye Mungu alitupa roho ya ujasiri na siyo ya woga. Manake basi yeye naye ana roho ya ujasiri na sio woga. Mungu hawezi kutupa sisi roho ya ujasiri na sio roho ya woga, alafu yeye awe na uoga. Paulo anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Timotheo wa pili sura ya 1 mstari ule wa 7. Roho ovu ya wasiwasi na mashaka humwondolea mtu roho ya uchaji. Tunahitaji paji la Roho Mtakatifu ili tuwe na uchaji wa Mungu na sio paji la uoga la roho mtakafujo. Hivyo basi tunaona kwamba kuwa na roho ya ujasiri ni ndilo jambo tunalolijifunza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna uoga katika Kristo. Ye mwenyewe anatuambia mara nyingi tu tusiwe na uoga, kwa sababu anajua kabisa kwamba kuwa na uoga ni paji la roho mtakafujo. Basi tutaendelea tena na tafakuri hii. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.